Mpaka tumeamua kuipenda Injili, maana Injili ndiyo siri ya mafanikio, Injili ndiyo siri ya baraka. Tukiibeba Injili, hapo ndipo moyo wa Mungu ulipo. Iwe ni umisheni, iwe ni uinjilisti, sema mimi nitasapoti huu mkutano. Kwani mhubiri bahasha ni shilingi ngapi baba? Mimi nasapoti bahasha, nasapoti bahasha. Mimi nalipa nauli ya mhubiri, mimi nafanya hiki kupunguza mzigo wa kazi. Sasa nataka tukodi vyombo mpaka tuje hapa madhabahuni. Jamani, nani atatoa sasa huu mkutano unagharimu shilingi ngapi? Unajua saa zingine tunashindwa hata kuita waimbaji basi hata wanaojulikana julikana kwetu tuwalete huku. Nasema sisi lazima tufike mahali. Jamani, Yusufu alitoa kaburi, sisi tunatoa nini? Yusufu alitoa kaburi akamzika Yesu, lakini Yesu aliamka afu kaburi alimwachia. Alafu alipokufa Yusufu hakusema Bwana tukuzikie tena, wewe ulishatoa sadaka, kikishaenda kwa Bwana huwa akirudi. Kaburi mpaka leo limekuwa la utalii, tuendelea kuliangalia pale. Kwa lazima kama kanisa tufike mahali tunaposema Yesu alifufuka, tunashangilia. Yeye alikuja akaambia wanafunzi wake, amani iwe kwenu. Akawa anawaambia amani iwe kwenu, akimaanisha nini? Anawaambia amani iwe kwenu kwa sababu hofu ilikuwa imewashika kwa sababu ya mauti. Mlikuwa mnaniona kama vile nimepotezwa, kwa hiyo mkaona kama nimeondoka katikati yenu, ni kama vile mtenda miujiza ameondoka. Kwa hiyo mkaona kama mjifungie kwa sababu ya uoga, lakini Biblia inaniambia Yesu anawaambia amani iwe kwenu. Tafsiri yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuondolea hofu wanafunzi, kuambia sikilizeni, mlichokuwa mnakiogopa mimi nimekishinda tayari. Mlikuwa mnaogopa kupigwa mtakufa, sasa ni zamu yenu, mnaenda kuihubiri Injili. Muwe na amani yangu, hata kama